Hello, karibu tena kwenye mwendelezo wetu wa elimu kuhusu HIV na ukimwi. Kwenye hii video nitaelezea scenario ya wazazi wawili ama wapenzi wawili ambao aidha mmojawapo ni HIV positive ama wote ni HIV positive na mnatamani kuwa na mtoto. Kwa hii video nitakuelekeza ni vitu gani vya kuzingatia na vitu gani ambavyo sio vya kuzingatia. Tukianza na vitu vya kuzingatia, bila kujali ni mmoja ama ni wote wawili. Kitu cha kwanza, kama ni mmoja ama wote wawili, hakikisheni mnaanza ARV treatment plan, kwa maana ya kwamba lazima muanze kutumia dawa za kupunguza makali ya VVU, na mnatakiwa kutumia hizi dawa mpaka mtakapofikia ile level ya U sawasawa na U, yani undetectable is equal to untransmittable. Kama haione level ambapo virusi vinakuwa vionekani kama vipo na vile vile haviwezi vikasafiri kwenda kwa mtu mwingine. Na hii ni nzuri na inakuwa encourage sana kama katika wapenzi mmojawapo ni mwathirika, mwingine sio mwathirika. Na hata kama wote ni waathirika, basi hakikisheni mnafikia kwanza hii level ya U sawasawa na U, na hii level mnapaswa kuifikia kwanza, alafu mkae kwenye hii level kwa muda usiopungua miezi 6 kabla ya mwanamke kushika ujauzito. Sijui nimeeleweka? Natakiwa muwe katika hii level ya U is equal to U, mkae nayo hii level kwa muda usiopungua miezi 6 ndio muamue kushika ujauzito kwa pande zote mbili. Kwa hivyo kwa mwanamke na kwa mwanaume, hii ni elimu muhimu sana. Na kama ni wote wawili, basi hakikisheni wote mnafikia U is equal to U. Kama ni mmoja, basi hakikisha huyo mmoja anafikia hii level ya U is equal to U. Kitu cha pili cha kuzingatia ni kama mzazi, kama ni upande mmoja ama partner mmoja ndio ni HIV positive, mwingine hana, basi huyu ambaye hana anashauriwa kutumia PrEP, hii pre-exposure prophylaxis. Anatumia hizi ARV mara kwa mara kama njia ya kujikinga na maambukizi, hasa anapokutana mara kwa mara na mpenzi wake. Na kama upande mmoja ndio ni HIV positive, upande mwingine ni negative, basi hakikisha kama mnataka mtoto mmojawapo, huyu mwathirika awe ameshafikia U is equal to U kwa muda usiopungua miezi 6, na mfanye timing nzuri sana kile kipindi cha ovulation, kwa sababu kile kipindi mwanamke anakuwa yuko na ile high libido, hamu ya kufanya sex. Kwa hiyo mazingira yake ya uke na kila kitu yanakuwa yako laini, yanakuwa ni very welcoming. Kwa maana ya kwamba kunakuwa na ute wa kutosha, kwa sababu estrogen inakuwa iko juu. Inakuwa ni rahisi sana kuepuka ile michubuko na bila kutumia nguvu nyingi mimba inapatikana. Kwa hivyo kama ni upande mmoja, ndio umeathirika, mwingine hajaathirika, basi hii technique ni nzuri sana. Hakikisha unatumia pre-exposure kwa yule ambaye hujaathirika, lakini pia hakikisha mnafanya timing nzuri kipindi cha ovulation ili kupunguza unnecessary michubuko. Na jambo lingine ni kwamba kama wote wawili ni waathirika, basi mnashauriwa kutumia ARV katika kipindi chenu chote kuhakikisha kwamba inakuwa ziko chini, zinakuwa ni undetectable, yani mnakuwa katika ile level ya U is equal to U. Sababu kama haitokuwa hivyo, kama itakuwa tofauti na hapo, kuna uwezekano kabisa wa virusi kutoka kwa mtu mmoja kuingia kwa mtu mwingine. Na hivi virusi vinapokuwa kwa mtu mmoja, let's say wewe unatumia ARV na mwenzako anatumia ARV, mwitikio wa hivi virusi kwenye hizi dawa kwa mtu na mtu ni tofauti. Ni rahisi sana virusi kutoka kwa mwenzako kuingia kwako vikakusababishia ile drug resistance ama usugu wa dawa, kama vitakuwa kwa kiwango kikubwa. Lakini kama wote mnatumia dawa vizuri na zimekubali na zimewasababishia ile, zimeweka kwenye ile low viral load level, yani level ya ile viral load ni ndogo kiasi kwamba hata haiwezi kaonekana kwenye vipimo, basi hata mkikutana ni ngumu sana kusafirisha vile virusi kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Kwa hiyo mnakuwa mnaepuka yale maambukizi mapya. Na jambo la mwisho la kuzingatia ni hili, ni kwa mama mjamzito. Kwa mama mjamzito anatakiwa kutumia dawa zake, kuendelea kutumia dawa zake. Kama ni mama ndiyo mwathirika, basi ahakikishe anaendelea kutumia dawa zake kipindi chake chote cha ujauzito.
Lakini pia anapojifungua inapaswa kuacha kumnyonyesha mtoto kwa sababu kuna riski ya kumnyonyesha mtoto. Mtoto anaweza akamng'ata mama. Kwa hivyo ingawa virusi havisafiri kwenye maziwa, kwa hivyo ile mtoto anaponyonya anaweza akamng'ata mama yake, ikawa ni challenge akasababisha ile usafirishwaji wa damu ambao tayari ni infected kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo tunashauri mama ambaye ni HIV positive anapojifungua salama hapaswi kuendelea kumnyonyesha mtoto. Anatakiwa kutafuta alternative nzuri. Kuna baby formula au maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mbuzi yanaweza yakatosha sana kwa mtoto ili kumnusuru. Lakini pia mtoto atatakiwa kupata ARV bila kuzingatia mtoto amezaliwa negative ama positive, lazima aanzishiwe ARV dose, ile treatment plan yake, ambapo atatumia ARV na atafanya vipimo katika awamu tofauti tofauti. Atafanya vipimo wiki 6 za kwanza, miezi 3 ya kwanza na miezi 6 ya kwanza. Kwa hivyo kama hivi vipindi vyote atakuwa anapima mtoto na kuonekana negative, maana yake mtoto amezaliwa akiwa salama ili hali mama yake alikuwa ni HIV positive. Nadhani video hii itakuwa imejibu baadhi ya maswali muhimu kuhusu ishu nzima ya mama mjamzito au wapenzi ambao ni waathirika ama mmoja wao ni mwathirika, wana ndoto ya kuwa na familia. Hope utakuwa umeenjoy. So mpaka wakati mwingine, bye bye.